Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwako. Ujumbe tulionao leo unasema uhusiano kati ya madhabahu na mizimu. Uhusiano kati ya madhabahu na mizimu. Kuna uhusiano mkubwa kati ya madhabahu na mizimu. Kuhusu madhabahu mnajua maana yake. Mizimu, miungu, mnajua maana yake. Hii vitu viwili vina mahusiano katika ibada, katika maisha ya mwanadamu chini ya jua, kiroho na kimwili. Kuna uhusiano mkubwa kati ya madhabahu na mizimu. Huwezi kuongelea kwa habari ya mizimu ukacha kuongelea madhabahu. Huwezi ukaongelea mizimu ukaacha kuongelea madhabahu. Mizimu inawakilisha roho za wafu. Miungu inawakilisha roho za wafu. Nani hao? Babu zetu, nyanya zetu, watandika tandika wetu, sijui dunia ilikotoka. Kwani dunia ilikotoka walikuwa wanaongea Kiswahili hivi? Au? Make tusio tukajifanya si ndio wajanja sana. Dunia imetoka mbali. Hivi mmekuuliza Adamu na Eva walikuwa wanaongea lugha gani? Wait. Walikuwa wanaongea lugha gani? Adamu na Eva waliongea lugha gani? Kinyakyusa au? Kibondei au? Kidigo au? Kuna uhusiano mkubwa kati ya madhabahu na mizimu. Huwezi ukajadili, huwezi ukapanga, huwezi ukaongea habari za mizimu na ukaacha kuongelea madhabahu. Nini maana ya madhabahu? Nimefundisha sana sana. Madhabahu ni sehemu maalum ambayo imechaguliwa kwa ajili ya watu kwenda kuabudu na kutoa sadaka zao. Sehemu ambayo watu huwa wanaenda kufanyia ibada na kutoa sadaka mahala hapo panaitwa madhabahu. Nini maana ya madhabahu? Madhabahu ni sehemu maalum ambayo imechaguliwa, imeandaliwa, imewekewa kwa kazi maalum. Kazi ya namna gani? Ya kufanyia ibada. Nani anayefanyiwa ibada mara pale? Je, ni Mungu wa miungu au ni mizimu? Au ni miungu? Kwa hiyo sehemu yoyote, watu wa Mungu, ambayo watu wanaenda kukutana na kufanyia ibada kwa Mungu wao na kutoa sadaka, sehemu hizo zinaitwa madhabahu. Mfano pale mnapoenda kutambikia. Nilikuwa namkomboa kijana wangu mmoja jana, ikaonekana kijijini kwao mamake anafanya hizo ibada. Anasema kabisa amevimba na sitaacha, nitaendelea.
Kwa sababu huyu lazima kieleweke kile ambacho mimi nimekitaka kiwe. Nina sehemu maalumu nimeiweka kwa ajili ya kufanyia ibada. Na kuna siku nilifanya ibada mara hapa ili huyo kijana nimesikia ameokoka awe kichaa. Unaona? Awe kichaa. Mama aliyekuzaa. Neno la Mungu ndani ya Biblia linasema adui wa mtu ni wale wale. Mama aliyekuzaa, aliyebeba ujawepesi miezi 9 na uchungu mkubwa, siku hiyo anakuzaa, anafanya ibada ya kutoa sadaka mara pa juu ili uwe kichaa. Kisa umeokoka. Kisa utaki kurudi kijijini ili ukabidhiwe mizigo. Kwa kule kijijini ambapo kale mlitembea, mlikuwa mnafanyia zile ibada, mara pale inaitwa madhabahu, kwenye ule mti, kwenye vitindi pale, ile inaitwa madhabahu. Kwa nini kwenye vitindi panaitwa madhabahu? Ni sehemu maalumu mlioichagua ya kukutaniana na miungu na wale wafu. Ndio maana ya madhabahu. Huyu ananiangalia, unatokea wapi mwanangu? Unatoka? Eh? Unatoka?
Luponde.
Luponde.
Ndio.
Hujawahi kutambika? Usiogope. Mimi nilikuwa wa waganga, usinione hivi. Unasikia?
Ndio.
Na ni neema tu hii. Ningekuwa sio mtumishi ningekuwa mganga tena na mimi. Sidiri. Alafu wewe mwenyewe ungekuja tena mimi nikugangulie gangulie. Kisa upati mchumba. Usingekuja.
Kwa sasa hivi natokea Limage.
Unatokea Limage.
Ndio.
Hujawahi kwenda kufanya hizo ibada mwanangu, au wazazi wako, au hujawahi kuona watu wakifanya hayo?
Nilifanyiwa.
Uli?
Nilifanyiwa.
Ulifanyiwa. Mara pale ambapo ulifanyiwa ile ibada mwanangu pale, ile inaitwa madhabahu. Kama mwanangu. Bora huyu amejisemea alifanyiwa. Alifanyiwa. Unajua hii zawadi nikaona kwetu akulipi nikienda kutambika bwana. Yule mganga wangu Makete akaambia njoo nikugawie msitu. Akanigawia msitu bwana. Kwa kale ka msitu bwana kakaandaliwa tu eti nikaa kwangu mimi peke yangu. Kule Makete. Kila baada ya miezi miwili ninapoona biashara haziendi na nyopa mkondoo hapa twende kwenye kale ka msitu. Sehemu maalumu. Sehemu. Na wakati ile madhabahu tunaiandaa, yani tulifanya ibada tukachinja kwamba miungu itoke Kyela huko yote ije mara pale. Mizimu, uwezi ukajadili madhabahu bila kuhusisha mizimu, uwezi ukaongelea mizimu bila kuhusisha madhabahu. Madhabahu ni sehemu maalumu ambayo imeandaliwa na watu kwa ajili ya kazi maalum, kwa ajili ya kufanyia ibada na kutoa sadaka mbalimbali. Nimewahi kutoa kondoo, mbuzi, ng'ombe mara pale. Na zingine ni siri serikalini. Mnaenda mnaacha hela pale zinakula mchwa unakula pale. Hii ni kesi hiyo. Mnaenda tu pale mnaacha hela. Mnaacha tu hela. Njaa inauma, ziona tenteni zimekaa hapo, nawaambia hamna kuchukua hizo. Hiyo inaitwa madhabahu. Kwa kila mmoja umepitia humo. Mimi ni watu wa Mungu. Kwa uwezi ukajadili mizimu au miungu ukaiacha madhabahu. Uwezi ukaongelea madhabahu bila mizimu. Kwa sababu lile eneo ni eneo kwa ajili ya kufanyia ibada wafu, kuwafanyia wafu. Madhabahu ni sehemu maalum ambayo imechaguliwa kwa ajili ya watu kwenda kuabudu na kutoa sadaka zao mbalimbali kwa Mungu wanayemwabudu au kwa mizimu miungu wanaoiamini.
Tunaona Waislamu wanaenda pale Maka. Pale Maka ile ni madhabahu. Waislamu wanakusanyika pale je kutokea. Yaani wanakanyagana hadi kufa. Wamejaa wanazunguka ile madhabahu yao. Yaani mwanangu anacheka Tanga. Lile eneo ni eneo maalumu kwa Waislamu dunia nzima, kwa ajili ya kufanyia ibada kwenye mzimu wao. Ndio maana nasema huwezi ukatenganisha hivi vitu. Wazee wetu zamani walikuwa wanahamisha makaburi kutoka Tanga, kutoka Mbeya kwenda Ludewa, wanaenda kuandaa sehemu maalumu, wanaweka mahala pale, ni mahala pa kufanyia ibada. Ananiangalia mwanangu. Hapa tulipo ni madhabahu, ni sehemu maalumu. Mi wakati Mungu ananiita, ananiambia sasa nifungue madhabahu, nilihangaika sana, ni sehemu gani nitaenda kufanya madhabahu ili tufanyie ibada. Nilihangaika sana. Nilihangaika sana. Lakini kaje kadondokea chumba hicho. Chumba cha kwanza hicho. Amina, ulipo hapo hilo dirisha hilo. Ndio Mungu akanionyesha, akaniambia, hiyo sehemu hiyo ndio natakiwa tuanze kufanyia nini? Ibada. Lakini hiyo sehemu ilivyoandaliwa maalumu kwa ajili ya kumfanyia Mungu wetu, Mungu wa miungu ibada, tukafanya ibada ya sadaka hapo ili Kristo na damu yake ya msalabani ishuke. Kwa imani nikapiga magoti, nikaomba, nguvu ilishuka. Damu ya Yesu ilishuka kwenye hicho chumba. Ilishuka. Sehemu maalum ya kufanyia ibada. Hata tulivyotoka kwenye hicho chumba tunakuja huku, Mungu aliruhusu tutoke kule tuje hapa. Sehemu maalum. Kwa hii hapa ni madhabahu. Mungu wetu, Mungu wa Mwansaso wa urejeo yuko hapa. Sehemu hiyo maalum ni lazima tukatoe sadaka mbalimbali ili yule Mungu wetu aweze kutusikia. Kwa hiyo ningependa tu kwamba kuna uhusiano kati ya madhabahu na mizimu. Kuna uhusiano mkubwa kati ya madhabahu na mizimu. Huwezi kuongelea kwa habari ya mizimu ukaacha kuongelea madhabahu. Huwezi. Huwezi. Nini maana ya madhabahu? Ni sehemu maalum ambayo imechaguliwa kwa ajili ya watu kwenda kuabudu. Kwenda kuabudu na kutoa sadaka zao mbalimbali kwa Mungu wanayemwabudu. Kumbe hizi sadaka mleti kwa Mwansaso, mnaleta kwa Mungu wenu mliyemwamini. Acha roho ya wivu wewe. Kuna watu watoi sadaka wanajua wanamletea Mwansaso. Mjinga wewe. Hutatoka na roho yako hiyo, mpelekee babu yako. Sadaka zao mbalimbali kwa Mungu wanayemwabudu. Mungu wanaomwabudu, sio mimi. Mimi uniabudu, mimi sio Mungu bwana. Mungu anashuka hapa kama roho kwa kupitia mimi, na mimi nina agano naye, nibebe upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Huyo ndo Mungu. Au kwa mizimu au miungu wanayoiamini. Tunapojadili miungu, watu wa Mungu, ni hizo ibada za mara pa juu ambazo mnafanyiwa za mila na nini na desturi. Tuzikatae Na hizo ibada ndizo chanzo cha matatizo. Nawaendea waganga. Waganga wana sehemu maalum kwa ajili ya kuwapitisha watu wao wakatoe sadaka mara pale kwa yule Mungu wanaomwamini. Wokovu ni mabadiliko. Tumetambika sana, tumewaendea sana waganga, tumeacha, tumekuja kwa huyu Mungu. Yuko hapa, mambo hadharani, mambo hadharani. Tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa. Kwa ujumbe wa leo ulikuwa unasimamia kwamba tujue nini maana ya madhabahu na hii mizimu au miungu, kwamba hivi vitu viwili vinatembea pamoja. Leo tuko mahala hapa kwenye hii ni madhabahu, tumemfuata yule Mungu wa miungu, tumekuja tumemwamini ili tukutane naye hapa. Wewe amini. Kama vile unavyoenda kule kwa babu yako, babu yako mwenyewe koti lenyewe limejaa chawa, anakwambia anakuitia sijui nini huko. Mnaangalia chini. Babu yako ana sasa, ngoja nikakutambikie nikakufanyia ibada. Tasikia kaa hapa hapa moja, mimi niende. Tena wenzetu madhabahu zao wanaziheshimu, wanatoa na viatu. Lakini sisi unakuja hapa leo upo upo tu. Yaani hapo unapaona pa kawaida tu hapa. Hapa. Hey, ogopa hapa. Hapa unapopaona. Kaaga huku kuna dhambi zako huku. Huku ndio wanakokaaga wenye dhambi. Na wakizidi dhambi wanakaaga sana nyuma. Chokolo usicheke jamangu. We panda pale na dhambi yako pale. Bora hata siku hizi kuna neema ya Kristo. Unakufa. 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 Heshimu sana madhabahu. Tunyenyekee mbele zake Mungu wetu. Tunashindwa kupokea baadhi ya vitu watu wa Mungu ni kwa sababu hatuheshimu madhabahu. Mtu ambaye ni mcha Mungu wa kweli anavyoambiwa apande pale anatetemeka. Anatetemeka. Wewe panda pale, oya. Ai, anarahisisha. Anarahisisha mtu. Wachawi wa hili anga wakati naanzisha hii huduma walikuwa wanashambulia sana hapa. Lakini hapa walikuwa wanashindwa kufika hapa. Huku si wenye dhambi wanakuwemo tu humu. Unafikiri kuingia mlango kuwa humu ni shida? Humu si wenye dhambi wanaingiaga kila siku. Lakini pale wanapandaga wenye dhambi pale. Unanichungulia pembeni, je kajamaa kananiangalia pembeni. Nisipowafundisha, sinafundisha maana ya madhabahu. Hii ndio madhabahu. Hii sio madhabahu. Hapa ni mahala pa kuabudia tu. Hii sio madhabahu. Ndio maana wenye dhambi wamejaa hapa. Siri yako rohoni. Siri yako huku wanakaga wenye dhambi wamejaa. Na uchafu wao huku. Sasa nimehangaika nao sana, nimetesana nao sana, kwa sababu asili ya wachawi ni kuharibu kazi ya Kristo wa kweli. Popote huduma inapofunguliwa, popote ambapo madhabahu ya kweli inaanzishwa, lazima watie timu wakaiharibu. Kwa yale mapaka yakawa yanaingia humu unapabara. Sasa siku moja akatuma lipaka limoja kama spika hii.
Huku likapita vizuri, wewe likataka liende pale, kwa sababu pale si ndivyo penyewe. Pale si ndio penyewe pale. Likataka liende pale. George, mlilikutia wapi? Hapo alikufika atakufika eti. Lilikuja hapa eti. Huyu George akachukua kifagio, lipaka kama spika. Ukitaka huduma ya Homina ife, karibu pale. Na nataka ajaribu kwenda kuharibu pale. Vipi, hamtaki wote? Njoo ujaribu kuharibu pale. Si Mungu mnamjua upande mmoja. Lile lipaka likafa. Toka pale ili anga. Wachawi waliokuwa wanapishana ikawa ndio mwisho wao. Leo huduma ina mwaka wa 6. Haleluya. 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 Mchawi mmoja kutoka Nzenge ndo alikuja anasema yeye aliokoka, amefukuzwa huko kwenye kanisa lile, kiseti amekuja Homina kwa anaomba anze hapa afu nimpe au anafanya usafi pale mbele. Huyo mchawi wajaja wao. Au kama mama kamekuja kabisa mtu wa Mungu. Usifikiri napiga story. Kalikuja kabisa kale kama mama kalisali sali hapa. Wanatoa na sadaka. Wanafikia watu wa sadaka. Wanatoa na sadaka. Ila kaa yao ni huku huku huku. Hawakaagi huku wachawi. Wanakaaga. Sisemi nyinyi ni wachawi. Sema kaneno kuu tofauti. Yaani nasema tu. Yaani mchawi akija hapa hawezi akakaa huku. Kwa sababu kulia sio nyumbani kwao. Wao nyumbani kwao ni kushoto. Umenielewa? Kwa kila wakija wanakaa hapa, wanakaa. Sisemi nyinyi, naomba tufundishe na watu wa Mungu. Kana kuja kanatoa na sadaka. Siku akasema mtume nina shida. Yaani kule yani nimefukuzwa. Alafu mimi nilizoea sasa kuwa mhudumu wapi? Madhabahuni kule TAG. Sasa hapa naomba mimi unipe sasa mimi ndio niwe nafanya usafi pale juu pale. Kaambia wewe mama wewe unajua mimi ni mjanja kuliko wewe. Kaambia sasa afu kuanzia leo nisikuone hii madhabahu mpaka leo. Kakasema tungekumaliza. Haleluya. Hiyo yote tunaelezea nini thamani ya madhabahu. Ni sehemu maalum iliyoandaliwa na watu kwa ajili ya kufanyia ibada kwa Mungu wao au miungu yao na kutoa sadaka mbalimbali. Mara hapa tupo kwenye madhabahu kwa Mungu wetu, sadaka mbalimbali ili tuweze kuonana na nani? Na Mungu wa kwetu. Madhabahu ni mahala watu wanaokwenda kupapokea au kupokea nguvu. Madhabahu ni sehemu au ni mahala ambapo watu wanafanyia ibada, wanaenda kupokea nini? Nguvu ya Mungu wao. Mahala hapo panaitwa madhabahu. Andika na yenyewe itakusaidia. Madhabahu ni mahali watu wanakwenda kupokea nguvu. Hapa tunakuja kupokea nguvu, tunakuja kuponywa, tunakuja kufunguliwa, tunakuja kukombolewa. Si tumeona watu hapa, tumemwona Asha. Alikuwa hajiwezi, leo anatembea. Ni kwa sababu amefika wapi? Kwenye madhabahu. Amepokea nguvu. Tunaona huyo mtoto kweli, mtoto anakuwa analegea legea tu. Huko hapo uliyembeba, hebu muangalie size huyo mtoto kweli ana tofauti. Ushuhuda zingine mwanzage hapa hapa. Mama anachungulia nyuma, anaye mama mkubwa. Kweli mtoto ana tabaliko, nguvu hajaipokea kweli mwanangu.
Amepokea.
Haleluya. Kwani alikuwa kuwaje mpaka unasema amepokea?
Nielezeje jamani?
Elezea vile ambavyo wewe imetokea kwako, kwa sababu wakati tunamwombea mamake wewe ndio ulimshika huyo mtoto. Kwa nini mimi nimetangulia kwamba kwenye uti wa mgongo?
Yaani nyumbani unapomkalisha akikaa, yani hii shingo inalega hivi. Lakini saa hizi naona hata nikimsimamisha huko nje huko, yani anasimama simama, uhakika upo.
Haleluya. Alafu mamake sasa ukaanze kuruka majoka. Ah, nimetua mzigo sasa, ngoja nikalete mwingine bwana. Ngoja nikae na halo, maisha mazuri bwana ukiwa na raha. We, tenda kuleta mwingine.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Nikiona umeleta mwingine. Eh?
Siwezi kuleta bila kunibariki wewe.
Oh. Hawapo wa kuwabariki nao hapa. We kaa, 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 kaa. Kwa hiyo madhabahu ni sehemu, ni mahala ambapo watu wanakwenda kupokea nini? Nguvu. Sehemu yote ambapo watu wanakusanyika, wanaamini wao kwamba pana nguvu. Mahala hapo panaitwa madhabahu. Maana yake pana Mungu wao, pana miungu yao. Kale tulitembea kule kwenye vitindi, si mliamini? Mnaweka na tuwe nyama, kumbe paka amepita pale amekula. Na wanasema ah, bwana, umeshinda bwana. Yaani wamekuja wameshuka hapa, wamefanyaje? Wamechukua bwana. Umeamini. Umeamini. Madhabahu ni mahali watu wanakwenda kupokea nguvu ama Mungu au shetani, kwa Mungu wao au kwa shetani. Kwa shetani naye kama roho ana mahala pake ambapo yeye anahudumia walio wake, ndio kule kwa waganga mnakwenda. Mimi nimewambia nienda kwa mganga wangu akanigawie eneo. Kaposha kadogo tu, kasehemu kadogo tu. Na mimi nikifika kule lazima nikimbie kwanza kule msituni. Napiga magoti pale na galagala. Yaani unajua ujinga mwingine bwana. Yeye napiga magoti pale. Watangile, watangile tete, watangile. Ena, ena, ena. Alafu kule naona dada, leo nimehudumiwa. Sehemu hiyo inaitwa madhabahu. Na mimi kwa imani yangu nilijua pale napokea nguvu ya mpenyo kwenye biashara, lakini nikaendelea kuwa maskini. Madhabahu ni sehemu ambapo zinafanyika ibada za kiroho. Ibada za kiroho. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili. Hizi falme mbili katika kushindana kwao lazima pawe na ibada. Nazo ibada ni ibada ya kiroho. Hizi ibada zote mbili zinategemea imani. Zinategemea imani ya wewe ambaye umeamua kupaendea mara pale. Madhabahu ni sehemu ambapo zinafanyika ibada za kiroho za kuunganisha mbingu na kuzimu. Mimi kule ambako nilikuwa naenda kwenye ile madhabahu, maana yake nilikuwa naunganishwa kuzimu. Hapa leo hii naunganishwa wapi? Mbinguni. Unaona watu wa Mungu? Kule ulikopelekwa mwanangu, ulikuwa unapelekwa kuzimu. Ndio maana matatizo yamejaa. Ndio maana umekuja hapa ili matatizo ya kuondoke. Mungu amesema leo niwape haya maarifa yanayohusu madhabahu. Ni sehemu ambapo zinafanyika ibada za kiroho. Popote unapoona panafanyikia ibada za kiroho, tambua kwamba hilo eneo ni madhabahu. Na hilo eneo ni eneo la watu kabila fulani au koo fulani au dini fulani au dhehebu fulani, lakini ibada zake ni za kiroho.
Na ibada siku zote za kiroho, watu wa Mungu, zinabeba imani. Madhabahu ni sehemu ambapo zinafanyika ibada za kiroho na kukuunganisha na mbingu au kuzimu. Mara hapa unaunganishwa na mbingu ili ubarikiwe. Kule kwa babu yako, kwa waganga, unaunganishwa na kuzimu ili upokee laana. Tumekuja mahala hapa ili tuweze kupokea baraka. Ndio maana ya uponyaji, ndio maana ya kufunguliwa, ndio maana ya kukombolewa. Wapi ulikwenda ukafungwa? Ni kwenye hiyo madhabahu ya mizimu. Nimewaambia kijana wangu namuombea, roho zinalipuka rundo la kijijini kwao. Wanaanza kusema huyu haiwezekani, atakiwa arudi huku kwanza. Huku akirudi huku tumlisishe mizigo. Umenielewa? Akae hapa huyu. Akikaa hapa ile roho tulionao ya umaskini sasa iwe. Unaona roho? Hapa tunaondoa roho ya umaskini, lakini hiyo madhabahu ya kijijini kwenu anatengeneza roho ya nini? Mama mzazi anadiriki kwamba nimefanya sana ibada, lazima awe kichaa. Nikia nikichungulia sioni kama ni kichaa. Hapo wewe kesho naanza mama M-Pesa hiyo. Yaani una akili timamu wewe. Adui za mtu. Adui za mtu. Mama aliyekuzaa anaona eti haumtii. Kisa hutaki kupokea nini? Mizigo. Taki. Yuko tayari uwe kichaa. Nafsi yako, mikono yako ya kushikia pesa yote iko kijijini kwenye kona. Anasema hapa kwenye kona ndipo napofanyia nini? Ibada. Huyu jamaa mnaye tu huko, mimi ninaye hapa. Kila ukishika pesa haikai. Mungu anabariki kazi za mikono. Maanake kila ukifanya kazi, wewe sio wewe. Tuna safari ndefu. Shetani alipotutegea ni padogo sana. Sio rahisi mama aliyekuzaa au baba eti kesho usiongee naye. Utaongea naye?
Hapana.
Inye. Utaacha?
Mimi naweza.
Wewe?
Mimi naweza.
Ah, uwezi.
Naweza.
Mbona alivyoleta begi la kipindupindu mama yako uliendelea kuongea naye?
Hapana.
Hapana nini? Yaani mama yake wa huyu alienda nyumbani kwao, alienda mtoka kwa mganga amebeba begi la kipindupindu. Ameleta kipindupindu wapi? Unajua hivi kipindupindu msifikiri anasema ni uchafu. Kinatengenezwa. Mbona uliendelea kuongea naye mwanangu?
Hapana, tuligombana siku ile ile.
Ehe.
Ndio mama akatoa laana.
Ndo?
Mama akatoa laana.
Akatoa laana. Alikulaani nini sasa mwenzetu?
Tulikuwa wawili na kakaangu.
Ehe, mkalaaniwa. Kisa mtaki begi la kipindupindu.
Amina.
Huyu naye wa kwenu huyu. Cheki anacheka Nyasa huyu sijui wapi panaitwaje? Bombi Nyumbi sijui wapi nyinyi. Mtenda Mulukuru kururu.
Songea Mukulu. Mukulu ila nimekulia wilaya ya Nyasa Dapoli.
We Manda. Wapi? Mbamba Bay. We. Kaa bwana. Kwa ninachosema watu wa Mungu, tutachelewa sana kufunguliwa, kuponywa na kukomboa kwa sababu ya mahusiano ndugu na jamaa. Lakini lile linalowezekana kwa sasa litende.
Narudia tena, kama mama mzazi anatamka kabisa kwamba anafanya ibada ili uwe kichaa, alafu kesho anapiga simu na unapokea na unaanza kumpa stori zako na anataka pesa yako. Hiyo pesa unayompa anapeleka wapi? Mara baju. Kila siku chochote unachokifanya hakuna. Mnaokoka, wazazi wenu hawana utayari, maanake wanaendelea kuwafanyia ibada huko ili nyinyi hapo wokovu uishe. Watu vichwa havijatulia hapa, sio nyinyi, ndio maana wavumilia. Maana kuna fikiri wewe. Nasikia aka kaache tu. Kiatu kakaita huku kalete tu, tupike pombe akaji, wewe ngoja tu. Na wenzetu na madhabahu zao wana imani hajawahi kutokea kuliko sisi. Mimi nikikwambia beba imani ya Mtume Mwansasu hapa, simama nayo, unacheka. Ni sehemu maalum ambayo imeandaliwa na watu kwa ajili kwenda kufanyia ibada na kutoa sadaka mbalimbali. Na hizo sadaka mbalimbali tutambue tunayekutana naye pale ni Mungu au miungu. Nazo hizo ibada za ujumla za hizi madhabahu za mizimu na Mungu na miungu ni ibada za kiroho, ni rohoni. Kuna uhusiano mkubwa kati ya madhabahu na mizimu. Huwezi kuongelea kwa habari ya mizimu ukaacha kuongelea madhabahu. Madhabahu ni sehemu maalum ambayo imechaguliwa kwa ajili ya watu kwenda kuabudu na kutoa sadaka zao. Kutoa sadaka zao kwa njia ya imani. Kwa nini tunatoa sadaka mara pale? Lile eneo ni ibada za kiroho zenye nguvu. Amini kwamba hiyo sadaka kile ulichonena kinenda kuangusha ule ufalme. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena. Mwambie ukalitendee kazi. Mwambie tena. Amina. Watu wa Mungu, tusimame.